Programu hii inaitwa GPE-TSP, kwa maana ya kwamba ni Global Partnership for Education, hii shirika, lakini program ni Teacher Support Program. Programu hii inakwenda kuboresha kada ya ualimu. Inaenda kuboresha kada ya ualimu kwa maana ya kuweka mazingira mazuri kwa mwalimu kuweza kufundisha na pia mazingira mazuri kwa mwanafunzi kuweza kujifunza. Programu hii ina vitu mbalimbali, lakini mojawapo ya changamoto ambazo tunazo ni nyumba za walimu kwenye yale maeneo ya pembezoni yale. Sasa yale maeneo ya pembezoni yana shida za walimu na shida nyingi zinatokana na kutokuwepo labda kwa miundombinu mbalimbali ikiwemo nyumba za walimu. Programu hii inakwenda kujenga nyumba za walimu kwenye hayo maeneo ya pembezoni ili kuweza kutatua hii changamoto ya kuwa na walimu wachache kwenye maeneo yale.
Za kwanza ziwaendee wakufunzi wetu na wawezeshaji kutoka Wizara ya Elimu. Wametupitisha kuhusu mradi ambao tunategemea kuanza implementation. Kuna mambo mazuri tumejifunza kutoka kwenye hayo maono ya project, lakini pia sisi tumepata nafasi ya kutoa dukuduku zetu na maeneo yale ambayo tunafikiri kwamba yakiboreshwa basi project itakuwa nzuri na italeta matokeo yanayotarajiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Godson Gordon Mwibingira, ni mkuu wa shule ya sekondari Mazwi, lakini mwenyekiti wa wakuu wa shule mkoa wa Rukwa. Kimsingi mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika vituo vyetu au taasisi zetu ni mazuri kiasi chake, kwa maana kwamba serikali inajitahidi kuyaweka salama kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu iliyo thabiti. Lakini leo nimefurahi jambo moja kwamba maafisa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wamefika mkoani kwetu kwa ajili ya kuinitiate hii program ambayo inakwenda kuwa implemented soon kama tulivyopewa maelekezo. Kimsingi hii program itakapoanza utekelezaji wake, ninaamini kutakuwepo na uboreshaji mkubwa sana, hasa wameongelea masuala ya ongezeko la nyumba za walimu, lakini wameongelea mipango ya mafunzo kwa walimu, hasa wale ambao wanajihusisha na ile special educations kwa watoto ambao wana mahitaji maalum, lakini pia na facilities mbalimbali za kiteknolojia ambazo zinaweza kuwezesha mifumo mbalimbali ya kielimu. Kwa naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya taifa letu endapo hili program itakwenda kuchukua nafasi yake. Manufaa ni mengi sana. Kwa namna nilivyomsikiliza afisa kutoka wizarani, naona manufaa mengi sana kama mwalimu. Moja ni kuzipata hizi nyumba ambazo imekuwa ni kilio kwa kiasi kikubwa kwa walimu, lakini pili, vifaa ambavyo vitatumika katika swala la ufundishaji, kwa maana vitabu na ongezeko la vifaa vya kisayansi kama vile kompyuta, vifaa vya watoto ambao wana mahitaji maalum na kadhalika. Kwa kutokuwepo na manufaa makubwa, lakini tutaboresha zaidi swala zima la ufundishaji na kujifunzia huko mashuleni kwetu. Kama unavyoona mazingira mengi, of course serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa, na hivi naendelea kusukuma hili gurudumu kupitia hizi program. Tunaamini tunakwenda kunufaika pakubwa sana kama mwalimu.
Ninaitwa Mwalimu Georgina Nyamboko, ninafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, idara ya elimu sekondari, nikiwa namsaidia afisa elimu katika kitengo cha elimu maalum, nikiwa nina kaimu. Kwa upande wa elimu maalum, hasa tukizungumzia katika mradi, ninaona walimu wenye mahitaji maalum watanufaika. Watanufaika kwa sababu kwanza mradi umelenga kuongeza au kujenga ile capacity building. Sasa kama watajengewa uwezo, kwanza wao mwenyewe tu wanaweza kusimama na kuweza kutoa elimu kwa ufasaha. Lakini pia kwa kuwa pia mradi utasapoti kutoa vitendea kazi kwa walimu, basi itawarahisishia hawa walimu wenye mahitaji maalum waweze kufundisha vizuri. Mfano mzuri, kama wakinunuliwa braille machine, zinaweza zikawasaidia wao na kurahisisha utendaji kazi wao, ambapo bado ni changamoto pia katika halmashauri yetu. Lakini si hivyo tu, mradi kwa sababu pia umelenga kusaidia hawa wanafunzi, Kwa kuwapatia vifaa saidizi bado itawasaidia pia wanafunzi wenye mahitaji maalum wao kuweza kukaa darasani na kusoma vizuri. Na hii pia itaenda sambamba kwa walimu kuwa compatibility wote mwalimu na mwanafunzi. Kama mwanafunzi ana kifaa saidizi kinachomsaidia kwa ajili ya kuweza kusoma, na mimi mwalimu na kifaa kinachoweza kunisaidia kwa ajili ya kuweza kufundisha, basi kumbe tutakuwa tumefikia, yani itaturahisishia ule upatikanaji au tuseme uwasilishwaji wa mada.